Jina naitwa Moses Gerard Magogwa, ni katibu tawala wa wilaya ya Kibaha. Leo tarehe 27 tumekutana na wananchi wa Kibaha kwa mambo ya msingi matano. Moja ni kutimiza agizo la serikali la kufanya usafi la Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi. Lakini leo pia kwa upande wa wilaya ya Kibaha tumefanya pia kitu cha tofauti kidogo. Kwanza tumetambulisha klabu ya jogging ambayo pia ni maelekezo ya viongozi wetu wa juu. Kwanza lazima kila wilaya tuanzishe klabu ya jogging kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi ili kuepuka na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Lakini pia baada ya kumaliza jogging na tumefika hapa pia tumefanya usafi kwenye kituo chetu cha afya hapa mkoani. Tumefanya usafi maeneo yote mbalimbali, lakini pia na kata zingine zote ndani ya wilaya ya Kibaha zimeendelea na usafi. Lakini pia baada ya kumaliza na usafi tumekabidhi sabuni na baadhi ya vitu vingine kwenye wodi ya wazazi, kwa maana sehemu ya kuwatia moyo, lakini pia kuwapa hongera sababu wamepata watoto, wametuongezea Watanzania. Kwa hiyo tumewapa baadhi ya vitu kwa maana sehemu ya hamasa. Lakini pia na sasa hivi kama mnavyoona tunaendelea na zoezi letu ambalo ndio litakuwa la mwisho la kuchangiaji wa damu. Kwa nini tunachangia damu? Kama mnavyofahamu, mpaka leo hii duniani bado hakuna teknolojia wala hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Damu ni lazima ichangiwe kutoka kwa wanadamu. Lakini pia strategically kituo chetu cha afya hapa kilipo kiko kwenye katikati ya barabara kuu, highway. Kwa hiyo swala la damu ni swala la msingi sana, sababu ajali zinatokea, mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo inapotokea dharura za haraka haraka, basi hapo tunatakiwa kuwa tuna benki kubwa na iliyokuwa imetimia kwa ajili ya damu. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa Kibaha, nawashukuru sana vijana wa Chama cha Mapinduzi, pia wengi wamejitokeza, tumekuwa pamoja. Na leo hii niseme tu, mimi nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimekuja kutambulisha kampeni hii ambayo tutakuwa tunaendelea nayo. Na kila itapofika Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunapokwenda kutekeleza ile agizo la usafi, tutakuwa linaendana na hizi activities tofauti tofauti ndani ya wilaya yetu ya Kibaha. Tutafanya mazoezi, tutatembelea miradi, tutakwenda kusaidia watu sehemu mbalimbali na kufanya vitu vingi. Lakini pia ile hamasa ya watu kufanya mazoezi itaendelea kila wiki kwenye kata zote. Alafu mwishoni mwa mwisho wa mwezi kata zote tunakutana kufanya kampeni kubwa kama tulivyoanza leo. Na mwisho wa mwezi wa 8 Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Nixon Simon atazindua rasmi klabu ya jogging kwa wilaya ya Kibaha ambayo sasa itakuwa inaendelea na kudumu. Nashukuru sana.
Naitwa Ramadhani Kazembe, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini. Siku ya leo, siku ya usafi ya mwisho wa mwezi, tumetumia nafasi hii pia kutambulisha klabu yetu ya mazoezi ya Kibaha Fitness Club kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tulikuwa pamoja na dasi wetu Moses kuhakikisha tunafanikisha jambo letu. Pamoja na utambulisho huu, tumeambatana matukio mbalimbali ya uchangiaji wa damu, kufanya usafi kituo cha afya mkoani, lakini pia tutatembelea wodi ya mama na mtoto kuona namna gani ambavyo huduma zinatolewa. Kimsingi niwakaribishe sana wawekezaji kama unavyoona kwenye jezi yetu, Wekeza Kibaha, Kibaha ya viwanda. Tuna maeneo mengi ya uwekezaji wa viwanda na Mheshimiwa Rais ameboresha miundombinu yote ya uwekezaji kwenye wilaya yetu ya Kibaha. Niwakaribishe sana wawekezaji kuja kuwekeza wilaya yetu ya Kibaha. Maji yanapatikana, umeme unapatikana, barabara zinapitika vya kutosha na maeneo yetu ni mazuri sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana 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 wawekezaji kuja kuwekeza ndani ya wilaya yetu ya Kibaha. Asante.
Kwa majina naitwa Ahmad Gombati, ni katibu wa hamasishaji na chipukizi wilaya ya Kibaha mjini, ikiwa ni mwendelezo wa ufanyaji wa mazoezi katika wilaya yetu kama ilivyokuwa katika maelekezo aliyotolewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kufanya mazoezi kuepukana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ili kuboresha afya na kujenga jamii iliyokuwa bora. Na sisi kama wilaya ya Kibaha mjini UVCCM tushirikiana na ofisi ya DC kwa pamoja tumeamua kuanzisha bonanza hili leo. Tunasema tunasafisha Kibaha, tunajenga afya, tunajenga jamii kwa kuona namna gani mazingira yetu yanakuwa safi na kuona ni namna gani vijana tunajenga afya yetu kwa ajili ya kuleta uchumi uliokuwa endelevu. Lakini alikadhalika na kuchangia damu kwa wale wahitaji wa damu ili kuona wenzetu wanaohitaji huo wanapata huduma hii na kuepukana na magonjwa mengine na kuweza kuwa timamu kwa kuendeleza kujenga uchumi wetu wa taifa. Nasi kwa kuunga juhudi za Mheshimiwa wetu Rais tunasema tupo pamoja na utakuwa mwendelezo, na tunatamani wilaya zingine zifanye kama sisi tunavyofanya kwa kushirikiana na ofisi yetu ya DC wetu na ofisi ya mkurugenzi wa Kibaha mjini, lakini tukiwa bega kwa bega na dasi wetu kuona ni namna gani tunafikia jamii na namna gani tunahamasisha michezo kwa kujenga afya katika jamii yetu. Asante sana. Sisi kama Kibaha mjini tunasema vijana wote Ili kuepukana na magonjwa yasiyokuwa nyemelezi na kujenga taifa lililokuwa bora, lazima tuwe na afya ambayo ni msingi wa maendeleo katika taifa letu la leo. Lakini halikadhalika tuwe na msingi wa kupenda kufanya mazoezi, tuwe na msingi wa kupenda kufanya usafi katika mazingira yanayotuzunguka, kuepukana na magonjwa ya kuambukiza na yasiyokuwa ya kuambukiza. Mwaka jana tunategemea tulizindua kampeni hii tukiwa na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kibaha Mjini, Mheshimiwa Sylvester Francis Koka. Alisema vijana na watumeni, vijana tukaunge mkono juhudi za Mama Samia kuhakikisha vijana tunakuwa na afya bora, tukajenge taifa lililokuwa bora zaidi.
Kwa jina anaitwa Dr. Catherine Saguti, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kibaha. Halmashauri ya mji Kibaha ina jumla ya vituo vya kutolea huduma ya afya 22. Kati ya hivyo tuna hospitali moja, vituo vya afya viwili na zinazobaki 18 ni zahanati. Kituo cha afya mkoani ambacho leo tupo hapa kilianzishwa mwaka 2005 na kina jumla ya watoa huduma 150. Huduma zinazotolewa, tuna huduma ya wagonjwa wa nje, tuna huduma za maabara na dawa, tuna huduma ya uzazi salama mama na mtoto, lakini katika huduma hizo za mama na mtoto tuna huduma za upasuaji wa dharura, lakini na upasuaji wa kupanga. Tunatoa huduma za kinywa na meno, tunatoa huduma za mionzi, tunatoa huduma za kifua kikuu na ukoma. Kwa kweli tunaishukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kibaha kwa kuweza kututembelea leo kufanya mazoezi, lakini kutembelea kituo chetu cha afya pamoja na kugawa zawadi kwa wagonjwa. Hii huduma ni nzuri sana na mmefanya vizuri, tunawashukuru sana. Hata wakina mama wamefurahi wakati mnapita, mmeona na mmejionea huduma zinazotolewa katika kituo chetu cha afya. Tunawashukuru sana. Tunawakaribisha tena na tena muweze kuja kututembelea kwa mara nyingine tena. Tunashukuru pia kwa ajili ya kutusaidia kufanya usafi katika kituo chetu. Kwa kweli tunashukuru, tumefurahi sana. Kwa niaba ya mkurugenzi tunashukuru sana sana. Karibuni.